Competition Commission, nafikiri mtakuwa mnajua wakati Simba sio inaelekea kwenye uwekezaji, Fair Competition FCC waliingia hapo.
Yeah. FCC. Yeah.
Kwa hiyo vitu hizi sheria zote ambazo zimewekwa zipo kwa ajili ya kufanya nini? Ya kuregulate, kuhakikisha kwamba watu hawaendi kinyume cha sheria, kwamba watu hawachukui wala hawatoi nini rushwa. Na kuchukua au kutoa rushwa kuna aina nyingi. Sasa kwenye mpira wa miguu maana yake unapotoa au kupokea rushwa maana yake unakwenda kule kule kwenye kufanya match fixing, ambao kwenye mpira wa miguu nimesema adhabu yake inafika.
GSM huyo amejionyesha kabisa kwamba ni shabiki wa Yanga na akizungumza asema Yanga bingwa. Huoni kama kuna shida hapo? Ndio hilo swala linatatiza watu.
Sasa ndio maana nasema hilo, unajua udhamini watu na hiyo mamlaka ya TAKUKURU iweze kufanya uchunguzi na kuchukua hatua.
Kusudi sisi
Unajua ambao hauna shaka maana yake inakuwa ni very sio fair kwamba unamhukumu mtu kwa kitu ambacho hauna ushahidi.
Wa TFF, mkurugenzi wa sheria na habari pamoja na masoko. Lakini nikiondoka hapa bila kumuuliza swali hili naweza nikapigwa mawe huko mtaani. Ni swali gumu sana ambalo kwa sababu ya mamlaka ambayo yuko nayo inawezekana akalijibu au akaona namna gani ya kuweka sawa, lakini mimi nijivue gamba, nitoe dukuduku langu bwana, utaniwia radhi kidogo. Huko mtaani kuna maswali mengi wanajiuliza kuhusiana, pengine unaweza ukatoa elimu au sheria taratibu zilizopo ndani ya TFF ni kuhusiana na swala la umiliki wa timu, lakini pia udhamini wa timu. Mtu ambaye anatakiwa kudhamini timu, sheria inasemaje? Anatakiwa kudhamini timu ngapi kwenye ligi, na akiwa na kariba labda ya mlengo fulani wa timu fulani, hiyo pia inakuwaje katika picha ya udhamini huo
Ya, sisi hatuna kanuni ambayo kusema kweli inazuia kwamba mtu asidhamini timu zaidi ya moja. Na kwa nini hiyo kanuni hatuna? Kwa sababu cha kwanza takiwa tujue kwamba wadhamini ndio wanawezesha hizi timu, kwa sababu mtu anaangalia kama mdhamini lakini hajui gharama za kuendesha timu au kwa maana ya kumaintain, kwa sababu ili uwe na timu klabu ili iwe na timu maana yake itahitaji wachezaji, itahitaji technical bench, itahitaji kusafiri, itahitaji watu accommodation, watu wafanye nini.
za kuendesha?
Kwa hiyo kwa maana ya hali halisi ni kwamba lazima utafute wadhamini wa support, na ndio mpira ulivyo duniani kote. Kwa hiyo sisi hatuna sheria au kanuni inayozuia au inayosema kwamba ukishadhamini timu X huwezi ukadhamini na timu Y. Kwa hiyo ni kitu ambacho kusema kweli kwetu haipo, na haipo kwa maana ya kwamba mpira unachezwa na mpira kama unachezwa na hakuna changamoto yoyote, huwezi ukafikiria kuanza kule strict sponsors. Wakati sponsors wanaingia, of course wanapata mileage, lakini ukweli ni kwamba wanasapoti mpira. Yani leo utafute labda wage bill labda ya timu kama Fountain Gate, utafute wage bill labda kama ya Azam Football Club, labda utafute wage bill labda ya Pamba Jiji Football Club, utaweza kuona kwamba utaona kwamba ili kumaintain au kuendesha timu ni gharama kiasi gani ya watu wanaingia. Kwa hiyo ni lazima, pamoja na sponsorship tulizonazo sisi kama federation kwa maana ya sponsors wa ligi na nini, lakini bado mwenye mamlaka ya kusema bana, mimi namlipa mchezaji mshahara kiasi fulani, namlipa kocha mshahara kiasi gani, ni yeye klabu. Sasa yeye klabu ndio anapanga. Sasa anapanga anazitafutaje hizo sources zake za funds, ukiondoa zile za sponsorship za ligi, maanake lazima na yeye hawe na sponsors wake. Ndio maana ukirudi huko nyuma, wakati tunacheza ligi hapa, ilikuwa mdhamini wa ligi anakaa kwenye jezi kifuani. Lakini tukasema bana, ili kuziongezea nguvu za kiuchumi klabu, hilo eneo sasa hivi popote pale huwezi ukaingia kwenye sponsorship yoyote ya TFF sasa hivi, iwe ya NBC Premier League au NBC Championship, tukampa hiyo haki mdhamini wa ligi akakae kifuani. Kwa sababu hapana, hiyo ni eneo ambalo sisi tumetenga specifically kwa ajili ya vilabu vyenyewe, kwamba bana, kila mtu awe na mahali ambapo anasema mimi naweza nikajitangaza hapa.
Kwa ajili ya vilabu.
Kwa hiyo natafuta mdhamini namwambia utakaa kifuani, ukikaa kifuani mileage itakuwa kubwa, mpira huko kwenye television, kwa hiyo utaonekana zaidi.
Au uwanjani na mabango 10, kwa sababu kwenye mechi zetu za ligi kila timu au klabu ina mabango 10 kwenye mechi. Kwa hiyo hayo anatumia aweke, achukue. Labda ana basi, anaweza kublandi basi lake, akapata mdhamini akamweka pale akablandi basi, au uwanja wake wa mazoezi akachukua akatafuta mtu akamweka. Kwa hiyo yote hiyo ni kuzoesha timu zijiwezeshe kiufundi. Of course tunazungumzia iwepo fair competition katika kushindana, lakini siku zote haiwezi kuwa wote mnalingana. Hata mkono ukiuonyesha hivi kuna vidole kingine kirefu kingine kifupi.
Una vidole tofauti, kingine kifupi. Lakini wakati hao mwanasheria Wambura ukizungumza hayo, bila shaka ulikuwa unasikia minong'ono na maneno mengi kutoka mtaani, hasa wadau wakizungumza kuhusiana na GSM kwamba amedhamini timu sita. Lakini kuna mashaka ambayo yanazungumzwa, huenda kwamba kwa sababu yeye amejionyesha kabisa yuko upande gani hasa katika msimamo kama GSM kama kampuni. Kadhamini Spamba, kadhamini timu sita tuseme ambazo zinafahamika. Sasa nyie kama TFF hamkutoka na kuzungumza kutokana na minong'ono hiyo, ni kwamba minong'ono mlikuwa hamuisikii?
Sio kwamba kuzungumza, unazungumza pale panapohitajika kuzungumza, lakini kwa maana ya kwamba kama hajavunja kanuni au sheria yoyote unatoka kuzungumza kwa ajili ya nini? Labda hao wanaonong'ona ndio watafute sheria, waseme sheria hii inamzuia huyu kufanya hivi. Kwa hiyo labda federation inatakiwa iact, lakini hakuna kanuni inayomzuia kwamba usifanye hivi.
Lakini wakati huo huo watu wanasema pengine kunaweza kuwa na fixing, manake kuna yani kutengeneza matokeo pale ambapo timu yake ambayo amejionyesha kabisa yuko upande gani wa timu, inawezekana akatumia nafasi hiyo kushawishi kule ambako amekudhamini kwamba bwana, hebu bebeni hii timu, kukiwa na matokeo ambayo yanahitajika kubebwa timu yake, pengine watu wana hofu hiyo.
Sio kwanza, sio rahisi kufikiria hivyo, sio rahisi kufikiria hivyo kwa sababu katika mpira wa miguu hakuna kosa lililokuwa kubwa kama match fixing. Na ndio maana ukisoma kanuni match fixing, ukisoma labda kanuni za nidhamu au kanuni za maadili, match fixing adhabu yake ni mpaka kufungiwa maisha kushughulika na mpira wa miguu. Kwa hiyo wewe uone hiyo inakupa indicator kwamba match fixing ndiyo kosa kubwa katika mpira wa miguu. Kwa hiyo sisi kwanza hatufikirii hilo wala kwamba hilo linaweza kuwa linasababishwa na sponsorship. Lakini kikubwa ni kwamba ni lazima kuhakikisha inakuwepo integrity katika mpira wa miguu. Watu wanacheza kwa kufuata taratibu, kufuata sheria za mpira, kufuata kanuni, kufuata katiba. Hayo yote yamewekwa ili kuhakikisha kwamba mpira unakuwa regulated katika utaratibu ambao hakutakuwa na unfair competition, kwa maana hiyo kwamba uwaruhusu watu wafanye match fixing, wafanye hivi. Kusema kweli ni kitu ambacho kwetu sisi hakipo. Na hata kama mtu ana ushahidi wa hicho kipo, maana yake anayo fursa ya kuja kwetu kutuonyesha kwamba kuna kitu hiki au hatana wasiwasi na kitu hiki, kusudi mamlaka zinazohusika zinafanyia kazi. Lakini vitu vyote hivyo maana yake lazima utengeneze, uwe na ushahidi kwa kuonyesha kwamba hapa kuna match fixing. Na match fixing kusema kweli, kama nilivyosema, ni kosa ambalo linamfungia mtu maisha kwenye mpira wa miguu.
Kwa hiyo unawaambia nini wadau? Manake ndio ambao wanalalamika sana kuhusiana na hiki kitu kwamba GSM ana unasaba na Yanga, amedhamini timu kama sita na Yanga ikiwa ya sita, inawezekana akaendelea kudhamini sasa. Kama ulivyosema kwamba hakuna sheria yoyote inayomfunga, lakini kuna utaratibu ambao unaweza ukawahakikishia wale ambao wana wasiwasi kwamba pengine kunaweza kuwa na upangaji wa matokeo na mazingira ambayo hayako sawa hata kwa njia ya rushwa yakawa yako salama. Wewe ni mwanasheria, ni kitengo chako hiki, naamini unaweza kuzungumzia watu wakaelewa.
Si ndio maana nasema, unajua kumtuhumu mtu bila ushahidi kisheria ni jambo ambalo yani halieleweki, yani kwa sababu unapomtuhumu mtu wewe ndio una jukumu la kuthibitisha kwamba hiki kimetokea hivi. Tofauti na hiyo maana yake itabaki kuwa ni tuhuma, na tuhuma inaweza kuelekea kwenda kumharibia mtu jina, na kumharibia mtu jina maana yake kuna sheria. Refa bana amechukua, tumefungwa kwa sababu ile.
Amechukua mzigo.
Sasa na sisi tukasema bana, huyu si ni kocha mpira wa miguu na zile shutuma amezitoa, tukamuita hapa bana, hebu karibu bana, hebu bana, unajua yale maneno nilitamka tu kwa sababu ya ghadhabu, unaona eh?
Thibitisha.
Sasa mtu kama huyo, kwa sababu kama ukiifanya kama kesi ya mahakama ya kawaida, Maanake yule mtu ndo anatakiwa aende pale mahakamani aseme kwamba bwana alichukua rushwa hivi.
Lakini Mgoyo, mfano Kabwili, mbona yeye alithibitisha kabisa.
Ngoja kwanza sasa nikwambie, ngoja ndio mimi nakwambia. Alithibitisha wapi? Ni kwenye radio alisema, sio kwamba alithibitisha kwenye chombo cha uchunguzi. Si unanielewa? Kwa hiyo kwenye radio unaweza ukasema tu, na radio ni kitonge tu kina rekodi mtu anarusha. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kinachotakiwa ni uthibitisho kwamba ufike kwenye mahakama pale useme 1 2 3. Sisi tunachosema ni kwamba mamlaka ya mpira wa miguu ipo, sio tena Tanzania tu kwa maana ya TFF, iko Afrika, CAF, iko dunia yenyewe FIFA, na taratibu zipo. Yani kama mtu anaamini kuna kitu fulani kimetokea, anayo nafasi ya kutoa taarifa kwa mamlaka husika, zinaweza kufanyia kazi. Lengo, narudia kwamba lengo ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na fair competition, tunaendelea kuwa na integrity katika mpira wa miguu, kwa sababu hata ukisoma katiba nyingi ukianzia za TFF mpaka za wanachama wa TFF, moja ya vigezo vya mtu kugombea uongozi ni integrity, anayo integrity. Kuna hizo, of course FIFA wameadvance huko mpaka CAF, kuna kitu kinaitwa integrity check. Wewe ukishaingia tu unataka tu kucontest au kuongoza FIFA, maana yake watu watakufanyia kwanza integrity check, waone kwamba wewe uko na of course ni kitu ambacho ni kizuri.
Unafaa kukaa humu.
Hata sisi kwenye sponsorship zipo, sisi sponsors wetu kwamba wanafanya integrity check, hasa kwa viongozi wakuu wa TFF, kabla hajasaini mkataba kwamba anasema analeta hela zangu hapa, lazima ajihakikishie kwamba federation iko sawa sawa, ina viongozi ambao wana integrity. Kwa hiyo zinafanyika kabisa hizo, ingawa sio waziwazi, lakini mimi niseme kwamba hapa zinafanyika kwamba kabla hujasaini mkataba, yule ambaye anakuja kuingiza fedha zake anataka ajihakikishie kwamba hawa watu ambao napeleka fedha zangu, kwa maana ya viongozi, kwa sababu hapo sasa unazungumzia viongozi wanaoendesha taasisi, integrity yao ikoje. Na cha kushukuru ni kwamba mara zote integrity imeonekana iko nzuri na sponsors wanaingia na wataendelea kuingia.
Na swala hili lingine ni hapo hapo kuhusiana na wasiwasi wa wadau upo kutokana na mlingia kama TFF na TAKUKURU kwa ajili ya kufanya shughuli zao zikaungana pamoja na TFF, lakini hakuna jambo lolote ambalo TAKUKURU imeonyesha kwamba hata hili ambalo watu wanahisi linaweza kawa ni gumu, kukawa kuna vitu ambavyo vinafanyika ambavyo sio vyenyewe katika soka, hawajaonyesha kama anaweza kalisaidia na kuondoa hivi vitu. Kwa maana, hebu tuambie kuhusiana na TAKUKURU jinsi ambavyo mnashirikiana nao hasa katika wasiwasi wa haya ambao wadau wanafikiri anaweza katokea hasa kwenye soka kwa sasa hivi ambapo GSM ameenda kudhamini vilabu zaidi ya 6. Nini ambacho TAKUKURU wanakifanya?
Cha kwanza ukumbuke kuna sheria za nchi, kuna habari ya TAKUKURU umezungumzia, kuna sheria, kwa sababu sheria ya rushwa nafikiri ina makosa, sikumbuki vizuri, ukisoma kuna vitu kama 20 na hivi kwamba ukiiki ni rushwa. Kwa hiyo maana yake inakuwa taasisi ina mamlaka ya kuvichunguza, lakini kuna sheria ya fair competition kwenye business sasa. Kuna Fair Competition Commission, nafikiri mtakuwa mnajua wakati Simba sio inaelekea kwenye uwekezaji, Fair Competition FCC aliingia hapo.
FCC. Yeah.
Kwa hiyo vitu hizi sheria zote ambazo zimewekwa zipo kwa ajili ya kufanya nini? Ya kuregulate, kuhakikisha kwamba watu hawaendi kinyume cha sheria, kwamba watu hawachukui wala hawatoi nini rushwa. Na kuchukua au kutoa rushwa kuna aina nyingi. Sasa kwenye mpira wa miguu maana yake unapotoa au kupokea rushwa maana yake unakwenda kule kule kwenye kufanya match fixing, ambao kwenye mpira wa miguu nimesema adhabu yake inafika mpaka maisha kufungiwa. Lakini kwenye fair competition maana yake ni kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na ushindani wa haki. Hizo ni sheria ambazo zimewekwa makusudi, na nafikiri hata bunge linalokuja kuna fair competition, kuna marekebisho ya sheria, na kumbuka na sheria ya PCCB kwa maana ya TAKUKURU hapo kuna marekebisho yanakwenda kule. Hayo yote ni kuhakikisha kwamba mahali fulani palionekana labda pana shida, panakwenda kurekebishwa ili kuongeza ufanisi kwenye hizo taasisi. Lakini nirudi kule kwenye TAKUKURU na TFF. TAKUKURU na TFF tuko katika ile nani yetu tuliosaini ya kuzuia na kupambana na rushwa katika mpira wa miguu, na tunaendelea, tuko kwenye awamu ambayo tulianza nayo kusema kweli na tunaendelea nayo, pengine ndio hivyo vyombo vya habari havitaki kupublicize sana, ni awareness, cha kutoa elimu.
Sababu ndio maana nikwambia sheria ya rushwa ina makosa kama 20 na ngapi sio. Kwa hiyo kuna kosa ambalo wewe unaweza ukawa usilijue kabisa hiki ninachokifanya ni kosa.
Ni kosa.
Lakini maanake sisi tunaendelea kutoa elimu kwa kushirikiana na TAKUKURU. Kwa sababu sheria bana, wewe kutokujua sheria haiwezi kuwa excuse mbele ya jaji au mbele ya hakimu. Utahukumiwa tu kwa sababu sheria zipo, na ili mradi kwamba ni sheria ambazo zimetengenezwa na chombo chenye hayo mamlaka na chombo ambacho kinafanya hivyo kwa niaba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tuko kwenye eneo la kutoa elimu kwa maana ya awareness kwamba watu wajue hiki kitu ni kibaya hivi. Unajua wewe ujichukulie kwamba ni mshabiki umekwenda kwenye mechi, unasubiri dakika 90 zikupe matokeo, lakini kumbe kuna mtu kule amesha fix yale matokeo kwamba yeye anajua ni 1-0. Hebu wewe fikiria, usimfikirie hata yule aliyofix, mfikirie yule mshabiki ambaye amelipa pesa yake au amelipa subscription kwenye television, anasubiri aangalie mechi, kumbe kuna mtu kule ameenda kuharibu, amekwenda kufix mechi.
Kaenda kuharibu.
Yani uone sasa. Kwa hiyo tume nguvu kubwa tumeiweka kwenye elimu ili watu wajue kwamba ukifanya hivi ni mbaya.
Lakini Wambura, wakati unazungumza hayo kuna baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yameibuka.
Lakini vile vile nilikuwa sijamaliza, lakini vile vile kuna namba maalum ambayo ya USSD ya TAKUKURU ambao tunaitumia kwa sababu watu tunasema whistleblowers.
Okay. Sawa. Ndio.
Of course whistleblowers wana sheria yao ya kuwalinda, lakini sisi tunasema hata kama mtu hawezi kuja yeye, kama wewe Rugano unakuja hapa bana, mimi nimeona pale kuna mtu kapewa rushwa au kuna kiashiria cha rushwa na nini, na mimi niko tayari kutoa ushahidi wa hilo, unaona. Baada ya kesi, unakumbuka wakati ule tunashusha daraja sijui polisi Tabora, sijui Kanembwa, sijui nini, unaona?
Ndio. Yeah.
Ila Geita sijui, ila ikuishia pale.
Yeah.
Kuna watu ndani ya TFF walifikishwa kwenye vyombo vya TAKUKURU na kesi zikafika mahakamani, lakini bado hakukuwa na ushahidi wa kusema hawa jamaa walipanga na wakatoa rushwa. Kwa hiyo watu waliachiwa na mahakama. Sasa kama chombo cha haki kama mahakama kimesema hapa hakuna kesi ya kuwatia hawa hatiani, wao unafanyaje?
Sasa tupate msimamo wa TFF na kwenye kitengo chako cha sheria ndani ya TFF. Tuambie msimamo wenu kuhusiana na hili swala. Maanake kama ni wadau wanazungumza kwamba GSM 1 2 3 timu 6 hivi na hivi hawana imani. Sasa nyie ndo ambao mnasimamia ligi yenyewe na kila kitu kipo mikononi mwenu. Msimamo wenu wa moja kwa moja kuambia wadau ni nini?
Mimi nitakuwa narudia yale yale maneno nilosema Rugano kwamba sisi hatuna, kwa sababu hapa msingi ni kwamba hatuna kanuni au sheria inayomzuia mtu kudhamini timu zaidi ya moja. Nitakupa mfano hapa. Kilimanjaro Premium Lager kadhamini Simba na Yanga. Ulisikia kuna issue mtu anasema kwa nini
Sio hiyo, kuna Sport Pesa pia.
SportPesa kadhamini. Huo kwa kuna issue. Ngoja kwanza.
Lakini GSM huyo amejionyesha kabisa kwamba ni shabiki wa Yanga na akizungumza asema Yanga bingwa. Huoni kama kuna shida hapo? Ndio hilo swala linatatiza watu.
Sasa ndio maana nasema hilo, unajua udhamini watu tukae tu. Tuma kule message yako kuna 1 2 3 bana anachukua kusudi sisi na hiyo mamlaka ya TAKUKURU iweze kufanya uchunguzi na kuchukua hatua. Unajua kuenda kumhukumu mtu bila kufanya uchunguzi na ushahidi ambao hauna shaka, maana yake inakuwa ni very sio fair kwamba unamhukumu mtu kwa kitu ambacho hauna ushahidi.
Kuna watu ambao walitoa maneno pengine ndo ambayo yanawatia hofu na wasiwasi pengine mashabiki. Mfano Kabwili ashaye kutoa kitu ambacho kikasema kikikuwa wangechukua hatua ambazo hata jamii ingejua kwamba imeanzia wapi na imeishia wapi. Mpaka leo hakuna chochote ambacho kimezungumzwa. Lakini pia kulikuwa na taarifa zingine ambazo zilikuwa na mashaka ambazo hazijachukuliwa.
Sasa hiyo ndio maana
Sasa watu wanafikiri pengine hata katika hili haliwezi kusimamiwa, wakati GSM wanafanya hayo itakuwa bado hamna lolote.
bado mimi labda bado nirudi kule kule kwamba bado ninachokisema hapa kutoa shutuma au madai bila kuwa na uthibitisho, maana yake ni kesi ambayo imeanguka kabla haijaenda mahakamani au kabla haijaenda kwenye chombo cha TFF ambacho kinaweza kufanya uamuzi. Na mimi nakumbuka TAKUKURU alizungumza vizuri kuhusu Kabwili kwamba hawajakuwa na ushahidi wa mimi nitakupa mfano, hata sisi hapa alitokea kocha mmoja, sijawahi kusema, misimu kama 7 8 iliyopita, alisema bana kwenye radio kwamba bana, kocha ana heshima zake, nikikutajia jina unaweza ukaingia chini la si Kanembwa si nini, unaona.
Ndio. Yeah.
Ila Geita sijui, ila ikuishia pale.
Yeah.
Kuna watu ndani ya TFF walifikishwa kwenye vyombo vya TAKUKURU na kesi zikafika mahakamani, lakini bado hakukuwa na ushahidi wa kusema hawa jamaa walipanga na wakatoa rushwa. Kwa hiyo watu waliachiwa na mahakama. Sasa kama chombo cha haki kama mahakama kimesema hapa hakuna kesi ya kuwatia hawa hatiani, wao unafanyaje?
Sasa tupate msimamo wa TFF na kwenye kitengo chako cha sheria ndani ya TFF. Tuambie msimamo wenu kuhusiana na hili swala. Maanake kama ni wadau wanazungumza kwamba GSM 1 2 3 timu 6 hivi na hivi hawana imani. Sasa nyie ndio ambao mnasimamia ligi yenyewe na kila kitu kipo mikononi mwenu. Msimamo wenu wa moja kwa moja kuambia wadau ni nini?
Mimi nitakuwa narudia yale yale maneno nilosema Lugano kwamba sisi hatuna, kwa sababu hapa msingi ni kwamba hatuna kanuni au sheria inayomzuia mtu kudhamini timu zaidi ya moja. Nitakupa mfano hapa. Kilimanjaro Premium Lager kadhamini Simba na Yanga. Ulisikia kuna issue mtu anasema kwa nini
Sio hiyo, kuna Sport Pesa pia.
SportPesa kadhamini. Huo kuna issue.
Lakini GSM huyo amejionyesha kabisa kwamba ni shabiki wa Yanga na akizungumza asema Yanga bingwa.
Ngoja kwanza.
Huoni kama kuna shida hapo? Ndio hilo swala linatatiza watu.
Sasa ndio maana nasema hilo, unajua udhamini, watu tukae tujue udhamini ni issue ya kibiashara. Yaani wewe ukatoka tu pale unasema mimi namdhamini Lugano. Wewe unapata nini kwa kumdhamini Lugano? Yaani uitazame kwenye engo ya biashara, usiitazame kwenye engo ya dakika 90 za uwanjani. Itazame kwenye engo ya nini? Iye kwenye business perspective kwamba hapa mimi na huyu analeta hela hapa kwa sababu anaangalia, anatangaza biashara yake, anatafuta returns za investment alofanya, ndio maana ameamua kutoa pesa kwenda kufanya nini? Kudhamini. Pesa hiyo hiyo angeweza kuitoa tu kama charity, akatengeneza foundation yake, akapeleka hela zikawa zinagaiwa kwenye watu wenye mahitaji na nini. Lakini kwa sababu ana mtazamo wa biashara, ndio maana anaamua kwamba niingize hapa hela kwenye klabu X na Y, nipate mileage, investment on return ionekane. Ndio msingi huo. Kwa hiyo bado nasisitiza kwamba hatuna kanuni au sheria inayosema bana udhamini, kwa sababu ukitaka kutafuta hivyo kisheria lazima kwanza utafute. Mfano nitakupa wewe utafute labda Kilimanjaro Premium Lager anadhamini Simba, Yanga labda na Coast. Kwa sababu Kilimanjaro Premium Lager ni brand name. Yaani maana yake lazima utafute ni nani anamiliki ile Kilimanjaro Premium. Kwa sababu ni kitu ambacho ni kirefu, ukitaka kutafuta kisheria utakuja kugundua kwamba ni kitu kirefu. Unaweza ukaona hapa jina hili kumbe sio huyu unayemuona mbele ya picha. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kusema kweli bado sisi tuna encourage watu waje kwenye mpira wa miguu, wasupport mpira wa miguu kwa njia ya sponsorship au kwa njia ya kufadhili tu. Lakini kikubwa mpira sasa hivi umekwenda ni biashara. Kwa hiyo eneo la kusapoti ambao tunalisisitiza ni la sponsorship, kusudi kila mtu awe na majukumu yake na haki zake, ajue anapata nini kwenye hiyo sponsorship. Hiyo sponsorship iwe watu wa account kwa kile wanachokipata, kwa sababu ndio good governance. TFF tuna advocate good governance kwenye mpira wa miguu. Hiyo ni kumbuke, hata Infantino wakati anaingia FIFA ilikuwa ndo ajenda yake namba 1 ni good governance.
Utawala bora.
Infantino anasema ukitaka ukorofishane naye fikiria kuiba hela ya mpira wa miguu. Hapo utakuwa umeingia kwenye matata na FIFA. Kwa hiyo tuna advocate hizo, watu watoe pesa, ziwepo hesabu, financial statement zitoke, zionekane mtu kapokea hiki, katumiaje, kafanyaje, kama kuna deficit, kuna surplus ionekane na imefanya kitu gani. Kwa hiyo sisi bado hasa sisi kwenye TFF hasa kwenye eneo la masoko tuna encourage. Cha kwanza vile tuwapongeze sponsors wanakuja, hasa watu financial institutions sasa hizi zinakuja kwa nguvu sana kwenye mpira na tunatarajia zitaendelea kuja.
Nawekeza.
Na hata ukienda leo kwenye soko la hisa, kampuni zinazofanya vizuri soko la hisa Dar es Salaam ni hizo financial institution na zingine zingine, lakini zimekuwa zinafanya vizuri mwaka hata mwaka. Kwa hiyo zinapokuja zinageukia mpira wa miguu, sisi tunasema zimefanya uamuzi sahihi na zitapata hizo returns zao kwa investment wanazoleta.
Kwa kumalizia, kwanza ni kushukuru kwa kuungana sisi kuweza kuzungumza. Umetoa ufafanuzi mzuri sana ambao bila shaka labda neno moja tu ambalo limebakia kwao kuwatoa hofu. Kwa ufupi Kuwatoa hofu juu ya hiki kitu then tufunge.
Watu wasiwe na hofu kwa sababu mpira wa miguu kama nilivyosema una mamlaka ambazo zinausimamia na kuuendesha. Kwa hiyo mamlaka zipo na stakeholders engagement, kusema kweli sisi ni moja ya vitu ambavyo President Karia wakati anaingia hapa TFF aliingia navyo kwenye zile first 11. Kwa hiyo tunashirikisha stakeholder, kwa maana hiyo ni kwamba stakeholders wote, mtu ambaye anajiona ana nafasi ya kuchangia katika mpira wa miguu ana nafasi ya kutoa maoni. Zamani tulikuwa tuna box hapa la kutumbukiza maoni, lakini siku hizi tunatoa email kwa sababu dunia imebadilika, dunia iko dijitali sasa hizi ni email, tunaweza kukata na simu yako na maoni yako, umekwenda Tan Football umeingiza maoni, sisi tutayaona hapa, tutayachambua, tutayafanyia kazi.
Mmelitoa, mnafanyia kazi.
Kwa hiyo kusema kweli, nafasi ya mpira wa miguu na chini ya uongozi wa President Karia sasa hivi mambo yanakwenda vizuri, ushirikiano kutoka kwenye serikali ni mkubwa. Kwa hiyo tunaendelea kuwakaribisha wadau wote wakiwemo wadhamini. Tunajua AFCON inakuja hapa 2027. Kwa hiyo habari ya mjini ni mpira wa miguu.
E bwana, huyu ni mkurugenzi wa sheria, masoko na habari ndani ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa maana ya TFF, Boniface Mgoyo Wambura, ambaye nilikuwa nazungumza naye hapa. Tumezungumza mengi sana hasa kuhusiana na ngao ya jamii, katoa ufafanuzi mzuri, lakini pia akaja kufafanua zaidi kuhusiana na lile swala ambalo lina wasiwasi, linazungumzwa mengi sana. Amewaondoa hofu kwamba kanuni, sheria hazipo za namna hiyo, lakini akihakikisha kwamba mambo yote yatakuwa mazuri kwa sababu pia TAKUKURU wapo, kwa hiyo jambo lote liko sawa sawa. Mimi naitwa Lugano Israel, nikushukuru sana wewe ambaye umefuatilia EFM, lakini pia Like Media pamoja na Max TV ambao tuko wote hapa kuhakikisha kwamba tunapata taarifa kutoka shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Chao.